Wauguzi 177 kutoka kaunti ya Murang'a wamerejeshwa kazini baada ya mahakama kuu katika kaunti ya Nyeri kufanya uamuzi wa kuwarejesha kazini. Hii ni baada ya wauguzi hao hapo awali kuachishwa kazi na serikali ya kaunti ya Murang'a ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka huu. Wauguzi hao 117 ambao walikuwa chini ya mpango wa ESP almaarufu kwa lugha ya Kimombo Economic Stimulus Programme walikuwa wamedinda kutia saini mkataba wa miezi 6 wakisema wao walitaka kuajiriwa kazi kama wafanyikazi wa kudumu. Jaji Brian Ongaya aliyefanya uamuzi huo ameielekeza serikali ya kaunti ya Murang'a kuwarejesha wauguzi hao kazini mara moja. Jaji Ongaya amesema kuwa haikuwa jambo la haki kwa serikali ya kaunti kuwaachisha kazi, huku akisema kugatuliwa kwa huduma za afya kumeibua mkanganyiko katika kaunti nyingi nchini.
Because health services, so they became staff, or they continued to work as staff of
What was before court today were 177 Murang'a Health County workers who had come to petition court for unfair termination, for being locked out of work.
We are all promising you that we are going to work tomorrow, very early in the morning.
The court have very well elaborated the orders that these people have been directed to go back on duty, to go and serve the residents of Murang'a, and that all their benefits in terms of remunerations, salaries, will continue as they were under the contract until 28th of April, when we shall be coming back.